Chuchumaa kama vile unafua, kama unapika basi nije kupakua. Chuchumaa kwenye choo cha mabua, lachunga mchanga usiingie kitumbua, eti chuchumaa. Yo, yo, what's good? This is Rayvanny, the Vanny Boy, Drip Boy from Wasafi, baby.
Ebana, kwa maendeleo ambayo tunayaona hivi sasa kutoka kwa bidada Zuchu ambaye aliweza kusajiliwa pale WCB mwaka huu, kuangalia nyimbo zake ama EP yake ambayo aliweza kuitoa, ni moja kati ya mafanikio ambayo anajivunia bidada yule pale, na ni moja kati ya mafanikio ambayo Diamond anajivunia kutoka kwa bidada yule pale, kwa sababu amekuwa akikimbiza na amekuwa akipata streams nyingi sana kupitia nyimbo yake ama EP yake pia ambayo aliweza kuitoa. Ebana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya kutropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. As you know, comment yako ni kitu cha msingi zaidi na zaidi, na pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Ebana, ni wazi kuwa extended play ama EP ya msanii mpya ndani ya WCB ambayo inafahamika kwa jina la Zuchu imekuwa na mafanikio makubwa zaidi tangu itoke rasmi. EP hiyo inayokwenda kwa jina la I Am Zuchu ambayo ilitoka April tarehe 12 mwaka 2020 ambao ni mwaka huu, imewezeshwa ama imeweza kusikilizwa zaidi ya mara milioni 1 ndani ya mtandao wa Audiomack, ambapo mpaka sasa ninavyoongea na wewe hata mwezi bado haijafikisha, lakini imepata streams zaidi ya milioni 1 kule Audiomack. Zuchu ameweza kusema kwamba niwashukuru sana kwa kuiwezesha EP yenu ya I Am Zuchu kufikisha streams milioni 1 Audiomack. Nasema asante kwenu nyinyi, maana sio kama najua sana, ila ni kwa kuniwezesha kwenu, kijana wenu amesema, ambapo alikuwa ni Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Itakumbukwa kwamba Februari mwaka huu pia msanii kutoka WCB ambapo ni Rayvanny aliweza kuachia EP yake iliyokwenda kwa jina la Flowers ikiwa na nyimbo 8, pia na yenyewe imeweza kufanya vizuri sana. Lakini speaking of Zuchu, kuna story ambazo zimeweza kumkumba bidada huyu hapa kwa sababu ameweza kusajiliwa pale WCB, na watu wanasema kwamba mara baada ya kuonekana sana na Diamond ama kuna matukio ambayo yanaweza kuonekana sana akiwa na Diamond, imeweza kuleta sintofahamu kwa mashabiki ama kwa wale watu ambao wanawafuatilia wawili hawa hapa. Zuchu imesadikika kwamba akitoka kimapenzi na Diamond, lakini ye mwenyewe alikuja kuthibitisha kupitia pale Times FM kwenye kipindi cha Zege, ambapo aliweza kuthibitisha na kusema kwamba sikwenda kwa Diamond kujibebisha, nilifuata kipaji changu na hajawahi kunivunjia heshima. Zuchu aliweza kusema hivyo ndani ya kipindi cha Zege cha Times FM kama nilivyotokea kukwambia hapo mwanzo. Lakini watu wengi ama mwimbaji huyo aliachia ngoma mpya hii itwayo Raha, amefunguka hayo kwenye kipindi cha Zege, na pia akaweza kusema kuhusiana na issue ambapo watu wanamzungumzia, na akasema kwamba hajali na hilo. Diamond wakati wa uzinduzi wa extended wa EP ama extended play aliyokwenda na jina la Zuchu, alisema msanii huyo alisubiri miaka 4 hadi sasa walipoamua kumtoa. Hapa aliweza kufunguka kwamba Zuchu aliweza kukaa pale WCB miaka 4 kabla hajatoka, na pia kwa kuzingatia tu kwamba yeye alifuata kipaji chake ili aweze kufika mbali. Lakini pia speaking of DiamondPlutnumz, jana tumeweza kumuona pia Diamond ameweza kuzindua ama kusema kitu ambacho kinahusiana na ujengo ama mjengo ambao utakuwa ni wa WCB, ambapo aliweza kutweet na kuandika Wasafi Tower 80%, yani bado 20% ukamilike. Lakini Diamond aliweza kuanika maendeleo ya jengo lake lilipofikia la Wasafi. Na pia kwa mujibu wa ujumbe ambao mwimbaji huyu aliweza kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter, ikumbukwe Diamond anaweka wazi ujio wa Wasafi Tower ikiwa ni siku chache zimepita tangu atangaze kununua hoteli pande za Mikocheni, ambapo hoteli hiyo pia aliweza kuitoa kwa serikali ili iweze kutumika kama karantini ama kuweza kutunzia wagonjwa. Lakini pia ikumbukwe Diamond aliweza ama ameweza kununua gari yake ambayo inafahamika kwa jina la Rolls Royce. Hapo tunaweza kuona maendeleo ama vitu ambavyo anavifanya msanii huyu hapa. Diamond amekuwa akifanya vitu vya maendeleo ndani ya siku chache ama miezi michache hapa nyuma. Wewe unaonaje, ni muziki ndo unalipa kiasi hichi ama Diamond anaturusha tu? Kwa sababu tumeweza kuona amenunua hoteli, kuna gari na hapa kuna jengo lake la Wasafi Tower ambapo linaenda kukamilika hivi karibuni, na pia huku msanii wake Zuchu naye akifanya vizuri. Kiufupi lebo ya WCB inafanya vizuri kwa sasa, lakini kwa upande wa pili pia tumeweza kumuona Harmonize na yeye ameweza kumsajili kijana wake ambaye anafahamika kwa jina la Ibra, na pia ana ofisi yake tayari ya Konde Gang. Na speaking of Harmonize, tumeweza kumuona pia leo ameweza compost Richard Mavoko. Je, kuna ngoma ambayo inaweza kuja ama anamsajili Konde Gang? Wewe kwa upande wako hii imekaaje? Pia usisahau kwamba kuhusiana na kitu cha Zuchu kutoka kimapenzi ama kuhusishwa kutoka kimapenzi na DiamondPlutnumz. So unachukuliaje hili swala? Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya kudropisha comment yako chini ya video hii hapa na kuunga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kijanja sana. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hiyo pia itakuwa imekaa kizazi sana. Hadi wakati mwingine, this is Slimvevo and this is how we do.